Hofu yako haipo kwenye hili na pengine usalama wako uko wapi, Musiba?
Mimi sina hofu yoyote kabisa. Katika watu ambao wameumbwa kiajabu ni mimi labda. Mimi sina hofu yoyote, na mradi naamini nafanya kazi ambayo ni kwa maslahi ya nchi yangu na kwa maslahi ya taifa langu. Sina hofu kabisa. Sina hofu kwa sababu najua hata ambaye anaweza kuondoa duniani na yeye siku yake ipo, ataondoka.
Okay.
Sasa unapoamua kufanya jambo kwa maslahi ya nchi yako, usiwaze kwamba utafanywa nini.
Okay.
Yaani usiangalie kitakachotokea mbele. Wewe fanya ili mradi unajua unafanya kazi hii kwa maslahi ya nchi.
Ujitoe sadaka.
Yes, kwa sababu hata wakati kumbuka wakina Mwalimu anatafuta uhuru wa nchi yetu, Mwalimu alikutana na baadhi ya watu. Mwalimu alikuwa na timu yake, kina Kambona wale, kina Kawawa, kina Kitwala, walikuwepo kina Sykes. Kulikuwa na, lakini kumbuka tulianzia kwa machifu, kina chifu, kina Mirambo, kina Songea kule. Kulikuwa na watu wengi, kina Kawawa, Mkwawa, sio Kawawa, Mkwawa.
Mkwawa, yeah.
Yeah, lakini Kawawa pia alikuwemo kwenye hizo harakati.
Ndio.
Kwa hiyo walijitoa muhanga kuanzia mababu zetu, then wakaja wakina Mwalimu wale wakasema haiwezekani, na walikuwa ni wachache sana. Mwisho wa siku wakapata uhuru, ndio leo sisi tunaishi vizuri namna hii. Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo ni kujitoa sadaka tu kwa maslahi ya watu wengine, kwa sababu nchi yetu watu walizoea mambo ya ajabu ajabu kidogo, na walizoea mfumo mbovu mbovu hivi. Sasa amekuja mheshimiwa huyu amerekebisha mambo, watu wanaona kama ni shida, kama ni tatizo. Lakini hata mheshimiwa rais wetu huyu amejitoa sadaka, kwa sababu amepambana na mambo makubwa sana. Unajua, labda niwaibie siri tu watazamaji wetu.
Ndio.
Nchi yetu ilikuwa na makampuni makubwa ya kimataifa yamewekeza hapa. Kwenye madini, kwenye bahari, kwenye misitu, kwenye hifadhi za taifa, makampuni makubwa sana. Lakini taifa lilikuwa linufaiki kama taifa. Kumbuka Mwalimu alisema ni heri tuache madini yetu yasichimbwe, tuandae vijana wetu wasome, waelewe, wazalendo, ndio waje wachimbe, Kwa sababu hayatooza.
Yasichimbwe. Kwa sababu hayatooza.
Lakini watu baada tu ya Mwalimu pale wakaruhusu makampuni yakaja hapa. Mtu anampa mgodi mwekezaji miaka 99.
Mkataba.
Mkataba miaka 99. Na mfano ilikuwa ni Bagamoyo pia hapo. Kama rais huyu asinge katia ule mkataba ulikuwa ni wa kihuni tu. Sasa mimi nazaliwa Mara ambako kuna migodi mingi sana. Maeneo mengi ya Mara tuliachiwa mashimo tu. Lakini umaskini ulikuwa ni mwingi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaja akasema hapana, turekebishe mikataba hii kwa maslahi ya nchi yetu.
Okay.
Na amefanikiwa hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya makampuni na mataasisi makubwa sana ambayo yanaishi kwenye nchi kubwa kama Marekani na Ulaya hawapendi, sababu wao waliamini kwamba Tanzania ni sehemu ya kuja unachukua unaondoka. Na walifikia kipindi wanasema Tanzania wewe nenda tu hata kama una hela utaondoka ukiwa tajiri. Ni wazungu hao. Sasa Mheshimiwa Magufuli amekata hiyo. Kwa hiyo amejitoa muhanga kwa maana anapambana nao wazungu. Sasa nani mwenye wajibu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais? Ni sisi wa Tanzania.
Okay.
Hata Mwalimu wakati anapigana vita, Watanzania walikuwa wanatoa mahindi, wanatoa ng'ombe, mbuzi, wanamsupport Mwalimu. Na walikuwa watumwi, wala halikuwa waiti, lakini yeye alichofanya ni kuambia wananchi kwamba tusaidiane, kwa sababu Idi Amin anataka kuchukua moja ya sehemu ya Tanzania. Sasa Rais Magufuli tunahitaji kumsaidia kwa kujitolea, na ndio kazi ninayoifanya mimi. Yaani tumi yeye, situmwi na Ikulu wala CCM. Mimi nafanya kazi hizi kwa kujitolea kwa sababu naamini kwamba Mheshimiwa Rais amejitoa muhanga kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi wote tuna wajibu wa kumsaidia. Whether wewe ni mkulima, whether ni mfugaji, whether ni mwandishi, whether ni meneja wa kampuni fulani, tuna wajibu wa kumsaidia rais kwa sababu nchi ni yetu. Hakuna mtu anayeweza kutuletea maendeleo, ni sisi wenyewe.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, kumbuka unatazama Mtu Makini, ndiyo session ambayo tuko nayo hapa, na leo hii tumekuja moja kwa moja katikati ya jiji la Dar es Salaam na tuko na mtu makini, ndugu yetu, mwanaharakati huru Cyprian Musiba, mmoja kati ya watu ambao jina hili ukilitaja tu lina kliki kwenye mioyo na akili za Watanzania walio wengi kweli kweli. Anaeleza wazi namna yake ambavyo usalama wake na namna ambavyo anafanya shughuli zake. Anasema kuanzia enzi za mababu, Wakati wa mitemi na machifu walikuwa wakifanya shughuli hizi, lakini sasa hivi anachofanya yeye ni kuongeza tu kile alichonacho kwa kile ambacho Mheshimiwa Rais mtukufu kabisa Dr. John Pombe Magufuli anachokifanya, na si kwamba ana hofu yoyote. Yeye amejitoa sadaka kwa sababu Tanzania inalia ndani yake. Nakumbusha usisahau kusubscribe na comment na kulike channel yetu hapo chini hapo. Lakini pia sasa nitakuruhusu nipigie simu moja kwa moja hapa na utauliza swali lolote lile kwa ndugu yetu Cyprian Musiba na yeye atakujibu hapa moja kwa moja. Utatupigia kupitia nambari zetu 0737 0737 900009. Ile namba ambayo tumekuwa tukiitumia mara kadhaa hapo tumeiweka pembeni, na leo hii tunaitumia namba hii ambayo nakutajia sasa hivi na hiyo ambayo inapita hapo chini ya skrini yako, chini ya kio chako hapo ni 0737 900009, kwa maana ya baada ya 0737 utaandika 9 afu utaweka sifuri zako 4 na mwishoni utaandika 01, na ukifanya hivyo basi utatupata hapa moja kwa moja. Tunaendelea na ndugu yetu Cyprian Musiba. Cyprian, watu wengi wamekuwa wana shauku ya kutaka kufahamu. Cyprian anazungumza kama mwanaharakati huru. Cyprian amejengeka au amejengewa hali ya uadui na watu wengine. Wewe kazi hii unadhani unaendelea kuifanya au kuna mahali ambapo unasema awamu hii ya tano ikiisha hii acha na mimi nipumzike?
Mimi ni supporter wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano. Wala sioni aibu kujitambulisha hivi. Marais wote hata Trump ana kipindi pale Marekani. Unajua sasa hivi nina watu wengi ambao pia wa nje tunawasiliana. Pale Marekani kuna TV moja na redio moja, wao wanafanya masaa 24. Hii kazi mimi nayoifanya, kuna jamaa wako 6 pale Marekani wanafanya masaa 24. Wanazungumzia ni kitu gani anachokifanya Donald Trump. Yaani na wakanishauri nitafute watu wengine angalau tuwe wengi na tuwe tunafanya, lakini mimi ninao watu wengi sana wanafanya pia.
Okay.
Hizi harakati ninazozifanya ni mimi tu mbele unaniona, lakini kuna vijana wengi wanafanya, wengi, na nyuma na kundi kubwa sana.
Okay. Okay.
Karibu watu mamilioni wananifuatilia na wananiunga mkono, na wengine kabisa wananisaidia hata hela ya kunywa maji.
Mhm.
Kwa sababu ya kazi hizi. Watu wako Marekani wananitumia hela, Uingereza huko.
Mhm. Mhm.
Maana wanakubali kazi za Mheshimiwa Rais.
Okay.
Na ninachokisema mimi na hao wanaonisupport mimi, maana yake wanamsupport Mheshimiwa Rais 100%.
Mm.
Ndio maana siku moja nilikuwa naomba CCM wanapaswa pia kunipongeza kwa sababu kama mimi nina watu milioni 3 wananifuatilia, wananisupporti, maana yake hizo ni kura za mwenyekiti wa CCM.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo watu wa CCM walipaswa kunipongeza pia kwa sababu nimewaongezea kura milioni 3.
Mm.
Yaani hao piga ua watampigia Magufuli kura. Piga ua wote wanaonisupport mimi.
Okay. Mm.
Sasa si kazi ndogo, sio kazi ndogo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri sisi kama Watanzania cha kwanza sana tuombee amani tu, tuombee amani. Lakini labda kuna jambo moja ambalo naomba nilitolee ufafanuzi pia.
Karibu.
Umezungumzia kuhusu waandishi wa habari, hatari ya waandishi wa habari.
Ndio.
Na mimi naomba nikutolee mfano tu.
Mm. Mm.
Nafikiri moja ya sehemu ambayo waandishi wa habari wanaishi kwa shida na wana hofu ya maisha yao ni Marekani na Ulaya.
Mm. Okay.
Na labda nikwambie tu mwaka 2000 katika utawala wa Bush, Al-Qaeda waliua mwandishi anaitwa katika mtaa wa Wall Street, Daniel Pearl, kwenye utawala wa Bush.
Mm. Mm.
Huyu mwandishi aliuawa, anaitwa Daniel Pearl.
Mm. Okay.
Na Wamarekani wakamwadhibu mtu anaitwa Omar Sheikh ambaye mpaka leo yuko jela.
Mm.
Alikuwa pia ni mwandishi.
Mm.
Lakini labda ngoja nikusomee chap chap tu katika waandishi.
Mhm.
Khashoggi, nafikiri unamkumbuka.
Ndio.
Yeye alitamba sana, aliuawa kwenye ubalozi wa Saudia nchini Uturuki.
Mm.
Na kuna Victoria Marinova, yeye aliuawa Bulgaria mwaka jana tu kwa sababu aliandika rushwa.
Mm. Mm. Mm.
Rafael Canova aliuawa Malta. Jan Kuciak Alioa Slovakia.